Hii ni Frequency TV na frequencymaster.com. Endelea kuwa nasi, uenjoy na uburudike kwa habari za michezo. Bwana, moja ya vitu ambavyo Miguel Gamondi nimekuwa nikimfuatilia na kuvipenda kutoka kwake ni kusema ukweli. Ujue Miguel Gamondi kwanza anaongoza kwa misimamo, pili anaongoza kwa kujiamini, tatu ana kauli ambayo ni moja, huwaga hanaga kauli mbili mbili. Sasa katika vitu ambavyo alihojiwa baada ya mchezo ambao ulichezwa kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC ni kuhusiana na kiwango cha Yanga, lakini pia kitu kingine ni kuhusiana na Young Africans kucheza mechi nyingi kwa muda mfupi, lakini pia namna ambavyo mambo yamekuwa yakitokea ndani katika ligi kuhusiana na Young Africans. Yeye kama aliyewahi kuwa kocha wa Dar es Salaam Young Africans ana lipi la kuzungumza au anazungumza vipi? Kitu ambacho Miguel Gamondi amekitoa of course kitakufurahisha na kitakushangaza kwa maana ya namna ambavyo anazungumza, utaamini kwamba kweli Miguel Gamondi anazijua vizuri fitna za ndani ya ligi ya NBC Premier League na nje pia. Yes, majibu ya Miguel Gamondi kuhusiana na maswali hayo yamewashangaza watu wengi, lakini kwa nini watu washangae? Kwa sababu wengi wanaamini kwamba Miguel Gamondi asingeweza kujibu hilo swali na asingeweza kuzungumza, lakini hapo utamsikia namna ambavyo aliongea. Kuna maneno ameongea hapa kwenye video hii, nimekuwekea sauti yake, utamsikia kuna namna ambavyo aliongea akasema kwamba kuhusiana na ligi ya Tanzania, of course ni ligi ngumu, kila mmoja anafahamu ni ligi ngumu, lakini inahitaji pia uvumilivu kwa sababu unapocheza ligi ya Tanzania hakika lazima ujue kwamba unacheza ligi ambayo ni namba 5 kwa ubora Tanzania, Afrika. Lakini pia mbali na hapo lazima ujue kwamba ni ligi ambayo pia ina fitina nyingi sana. Usipokuwa makini unaweza ukaacha ndala, kwa sababu ni ligi ambayo pia imejaa umimi. So Young Africans anachofanyiwa sio kibaya, ila ni kinachomponza Young Africans ni kwa sababu ya uwezo wake mwenyewe. Young Africans inaponzwa na uwezo ambao imekuwa nao. Uwezo ambao imekuwa nao ndio ambao unaiponza klabu hiyo na unaifanya iendelee kunyanyasika. Kwa hiyo yapaswa kwamba Young Africans yenyewe ijisimamie katika misimamo yake na ipambanie ndoto zake na ionyeshe kwamba ni kwa nini iliaminiwa kuwa klabu kubwa na klabu bora. Kwa hiyo huo ndo ubora au huo ndo ufanisi wa yenyewe katika kuhakikisha kwamba inaleta umakini katika vitu ambavyo ipo navyo. Jambo ambalo ni la msingi sana kwenye klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ni kwamba waamini kwamba kinachofanyika sio kwa sababu labda wanaonewa, ni kwa sababu Young Africans ni klabu ambayo ina ubora mkubwa sana, ni sababu Young Africans ni klabu ambayo tayari imeshajitanabaisha, imeshaonesha utawala. Kwa hiyo watu wengi lazima wataipiga mawe kutaka angalau siku moja idrop ili watu wengine wachukue nafasi kwa sababu si watu kwamba wanapenda namna ambavyo Young Africans ina perform. Hapana, watu hawapendi. Kwa hiyo kama watu hawapendi, lazima wataipiga mawe, lazima wataishambulia ili tu waweze kuiangusha. So kitu ambacho wanatakiwa Yanga kukifanya ni kupiga moyo konde na wasimamie misimamo yao ili waweze kufika mbali. Naamini kupitia hii.